Baada ya mwanamuziki wa muziki wa hip hop Tanzania Nay wa Mitego kuachia nyimbo yake, sasa hivi zimepita siku 6 toka alivyotoa traki yake mpya ambayo imekuwa na maswali mengi sana kutokana na vitu ambavyo Nay wa Mitego amevimba humu ndani, kila mmoja akijaribu kutafsiri kwa aina yake. Ni nyimbo ambayo imegusa watu wengi sana, sio wapenzi tu wa muziki wa hip hop Tanzania, lakini pia hata wanasiasa wengi wameshangazwa na kitu ambacho Nay wa Mitego amekiimba katika ngoma yake mpya hiyo. Watu wengi wanajiuliza ni kwamba Nay wa Mitego anapata wapi ujasiri wa kuimba vitu ambavyo vinagusa moja kwa moja kwa serikali? Anajiamini kupitia kitu gani? Na ndio maana anaimba mistari hiyo. Sasa ukumbuka kwamba ni siku 6 zimepita tokea Nay wa Mitego achie track hiyo mpya ambayo imekwenda kwa jina la Baba, lakini mmoja kati ya kitu ambacho kinashangaza watu wengi sana ni vile ambavyo Nay wa Mitego amejaribu kuihusisha nyimbo hiyo moja kwa moja na aliyekuwa rais wa kipindi hicho wa awamu ya 5, ikiwa kama ndio baba ambaye amejaribu kumuhusisha humu kwenye nyimbo, yani kama mtu ambaye amejaribu kueleza matatizo ambayo yanatokea, ambayo yapo, ambayo yeye mwenyewe anaona kwamba yanatokea sasa hivi. Ni kwamba nyimbo hiyo mpaka sasa hivi iko kwenye trending na ni nyimbo ambayo inafanya vizuri kwelikweli, na ukipitia kwenye YouTube ya Nay wa Mitego, kwenye Instagram, watu wanatoa komenti zao kuhusiana na nyimbo hiyo. Wapo ambao wanampongeza sana Nay wa Mitego kuhusiana na track yake mpya hiyo, lakini pia wapo ambao wanampinga Nay wa Mitego kuhusiana na ngoma yake hiyo, kuhusiana na vitu ambavyo amevimba humo ndani. Kama ukumbuke, nilikuletea story ya kwanza ambayo nilifanya baada ya Nay wa Mitego kuitia nyimbo yake ya kwanza, na mpaka sasa hivi ile story inafanya vizuri sana sasa hivi ukipita kwenye YouTube ya Top Level Tz. Ni moja kati ya story ambayo sasa hivi inatazamwa kweli kweli na ni story tamu ambayo pia inamhusu Nay wa Mitego. Ni kwamba baada ya Nay wa Mitego kutoa track ile, ni kwamba siku ya jana aliposti picha ambayo kwenye picha hiyo ilikuwa ikionyesha na mwanamuziki mwingine wa hip hop Tanzania Roma Mkatoliki, ambaye kwa sasa hivi hayuko Tanzania, lakini pia katikati ya hiyo picha yupo kiongozi mwingine mkubwa wa serikali ambayo amewekwa katikati ya hiyo picha, lakini kwa pembeni yupo Nay wa Mitego mwenyewe na picha yake akiwa kama ameshika tama hivi. Lakini katika picha hiyo caption ambayo ameiandika Nay wa Mitego, aliweka caption moja ya mshangao hivi, aliandika oho, yani kama mtu ambaye ameshangaa sana, lakini pia akaweka emoji ya mtu kama ambaye ametoa macho hivi afa akashika kichwa, yani kama balaa sasa hili. Hii ni picha ambayo ameposti Nay wa Mitego siku ya jana, ikionyesha kama kuna kitu kimemshangaa. Watu wengi wanaitafsiri picha hii, nimepitia comment za watu wanaitafsiri picha hii kama kuna tamko ambalo litakuwa Nay wa Mitego amepewa chini kwa chini, yani kama kuna onyo zito ambalo Nay wa Mitego atakuwa amepewa kupitia kwenye ngazi za juu kabisa za uongozi kupitia wimbo wake mpya wa Baba, kutokana ni wimbo ambao unaonekana amelenga vitu ambavyo ni muhimu, vitu vile husika, vitu ambavyo ni vinaitwa vitu nyeti. Kwa hiyo inaonekana Nay wa Mitego kama kuna tamko ambalo amepewa hivi na serikali. Ukipitia kwenye hiyo posti ambayo Nay ameiposti, kuna comment tena ya Roma ikiwa pia picha yake ipo hapo, alisema hivi: basi na sisi tuanze kuimba ifinyie kwa ndani. Hiyo ni comment ambayo alikuja kuikomenti Roma Mkatoliki kwenye picha hiyo ambayo ilikuwa ikimuhusu kiongozi huyo mzito kabisa wa serikali. Basi na sisi tuanze kuimba ifinyie kwa ndani. Inaonekana kuna taarifa ambazo zipo chini kwa chini kwamba kijana unakoelekea sasa huko siko, kwa sababu mmoja kati ya msanii ambaye pia mara nyingi alikuwa akiimba nyimbo za staili hii ni Roma Mkatoliki. Lakini pia ujue kwamba Roma Mkatoliki baada ya miaka mingi sana kutoa nyimbo ambazo zilikuwa moja kwa moja zinalenga uongozi, alikuja akatekwa na watu wengi walihusishwa kama kutekwa kwake kulikuwa kunaenda moja kwa moja kutokana na nyimbo zake ambazo alikuwa akizifanya kipindi hicho. Na toka kipindi hicho ya kutekwa Nay wa Mitego sasa, Roma Mkatoliki sasa hivi hayuko tena Bongo, yani hayupo tena Tanzania sasa hivi baada ya yeye kuweza kutekwa, mpaka sasa hivi yuko Marekani na watu hawaelewi atarudi lini. Kwa hiyo Roma Mkatoliki amekomenti hapo baada ya hicho, lakini wapo wengi sana ambao walikuja wakakomenti kwenye picha hiyo. Lakini baada ya Roma kutoa komenti hiyo, Nay wa Mitego alikuja akajibu kwa chini yake akasema, yani sure.
My brother, yani kama amekubali sure my brother, kama ni kweli my brother, afu akaweka emoji za kucheka hivi, yani kama mtu fulani ambaye anacheka. Sasa comment sio hizo tu, zipo nyingi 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 sana. Kuna mmoja anaitwa Real anakuambia brother Baba Yaga, we isemee tu jamii yako bana, mtaa unakudai mengi sana na wewe unataka mengi pia kutoka mtaani. Hao ni maneno ya huyu mtu anaitwa Real, lakini kuna mwingine anaitwa Modem anakuambia mjitafakari ili iweje. Hizo ni comment ambazo nimejaribu kukuletea, ni comment mbili za watu ambao wamekuja kucomment kwenye posti ambayo aliposti Nay wa Mitego baada ya kuweka picha ya kiongozi mzito wa serikalini, lakini ikionekana kama kuna tamko zito hivi atakuwa amelipata kutoka kwa viongozi wa ngazi za juu ambao wanashika nchi, labda pengine kuhusiana na maneno ambayo ameandika kwenye nyimbo yake mpya ya Baba. Lakini siku tatu zilizopita Nay wa Mitego pia aliposti picha nyingine, lakini kwenye hiyo picha tatizo sio picha, tatizo ni caption ambayo amekuja akaiandika hapo chini. Aliandika kwamba kujipendekeza ndio kipaji nilichonyimwa, ndio maana hawanipendi. Hata mimi sihitaji wanipende, wanaonipenda ni wengi kuliko wao, so nimechagua kwa wengi cause nasimamia ninachokiamini na ninachokiamini ndicho ninachokifanya daily, na ndicho wengi wanachopenda, na hata baba maybe hakunipenda sababu ya kusimamia ninachokiamini. Sipendi kufuata mkumbo na haiwezi kubadilika. Afu akaweka linki ya baba. Yani hapendi kufuata mkumbo kama wasanii wengine pengine wanavyofanya, na ndio maana yeye anafanya yeye anachokiamini. Hayo ni maneno ya Nay wa Mitego baada ya kupata tamko zito. Ameonekana amewajibu hapa kwamba mimi sio msanii wa kufuata mkumbo bwana, kwa hiyo mniache. Mimi sio msanii wa yes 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 yes, kwa hiyo mniache nifanye yangu mimi. Hayo ni maneno ya Nay wa Mitego, moja kati ya msanii ambaye anaaminika sana kutoka mitaani, moja kati ya jina ambalo yeye mwenyewe anajiita, lakini pia watu wengine wanamuita ni rais wa kitaa, Baba Yaga, rais mwenyewe kabisa kutoka mitaani. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinafanya vizuri kwelikweli kwenye platform tofauti. Nyimbo mpya ya Nay wa Mitego Baba, nyimbo ambayo sasa hivi inasumbua kila kona kwenye chati nyingi za radio, chati nyingi kwelikweli, inakamata kwenye nafasi za juu kutokana na ujumbe ambao Nay wa Mitego ameuimba mule ndani. Lakini Nay wa Mitego ameahidi kwamba kuna video ambayo inakuja hivi karibuni. Video ambayo inakuja hivi karibuni. Hii ni audio tu na audio ina trend mpaka sasa hivi. Je, video yake itakuwa ni ya staili gani? Tumeona kwenye audio ikiwa kuna picha ambayo ikionyesha yeye ameenda kwenye kaburi la huyo baba ambaye alikuwa kiongozi wa awamu ya tano, akiwa Nay wa Mitego amesimama hapo akiwa anaeleza matatizo yote ambayo yanatokea ama yanaendelea. Lakini moja kati ya vitu ambavyo Nay wa Mitego amejaribu kuimba kwenye hiyo wimbo, ukumbuke kwamba nilijaribu kudadavua kwenye story iliyopita. Ukumbuke kwamba Nay alivyotoa nyimbo, nilitoa story ambayo ilikuwa ikihusiana na nyimbo hii. Ni kwamba alijaribu kuongea kwamba wapo watu ambao walikuwa yani wafuasi wa huyo kiongozi wa awamu ya tano ambao walikuwa nao kipindi hicho, sasa hivi wamemsaliti na wanafanya vitu ambavyo viko tofauti na yeye ambavyo alivifanya. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri. Kitu kikubwa ni kwamba acha komenti yako hapo kuhusiana na Nay wa Mitego, picha ambayo ameiposti ikionekana kama kuna ujumbe mzito ambao ameupata, onyo zito ambalo amelipata labda pengine kutoka kwenye viongozi ambao wanakamata nafasi za juu kabisa kwenye serikali. Acha komenti yako hapo kuhusiana na ujumbe huo ambao Nay wa Mitego amejaribu kushare na watu wake kwenye Instagram, lakini pia acha komenti yako kwenye nyimbo hiyo ambayo ni ya Nay wa Mitego, ambao na ujumbe ambao ameuandika humo Nay wa Mitego. Kwani wewe unaonaje hali ambavyo ipo sasa hivi? Unahisi Nay wa Mitego alikuwa yuko sawa kwa kitu ambacho amekiimba mule ndani, ama mchizi kama amepuyanga hivi? Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi nijue kwa jina moja tu la Ngovi TZ. Mimi ni Top Level TZ. Asante.